Mimi naitwa Engineer Isa Mjema. Ni highway engineer kwenye huu mradi wa Ring Road Lot 1. Consultant ni Interconsult Dar es Salaam. Mradi huu umeanza tarehe 8 mwezi wa 9 2021. Unategemewa kuisha tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka huu. Barabara inaanzia Nala, inavuka barabara ya inayokwenda Singida, sehemu inaitwa Nala, halafu inaendelea inakuja sehemu inaitwa Veyula, barabara inayoenda Arusha, halafu inaendelea inafika Mtumba, inavuka barabara inayoenda Dar es Salaam, halafu inaishia Ihumwa Dry Port. Barabara ina urefu wa kilomita 52.3 kilomita. Kazi zinazoendelea sasa hivi ni kama tulivyosimama hapa hapa, nani ule mtambo ulio unaona kule mbele ndio unafanya kazi hii ya CRR. Chini kuna tabaka la cement inaitwa C1, C2, alafu na chini ya hiyo C2 kuna C1, alafu ndio kuna matabaka mengine ya chini. Tukishamaliza CRR hapa, kitakachofuata tuta prime, tunaweka kitu kama lami inaanza, tunaweka prime. Tukishaweka prime, kitakachofuata sasa ni lami yenyewe ambayo ndio inaitwa wearing surface, mahali magari yatakuwa yanatembelea. Tunashukuru sana kwa mradi huu mama kutuletea mradi wa Ring Road, umeajiri Watanzania wengi. Mkandarasi ana wafanyakazi zaidi ya 600 waloko, alafu na Wachina wapo sio wengi sana, alafu na consultant mhandisi mshauri anaitwa Interconsult ni ya Dar es Salaam, ina wafanyakazi kama 11. Wote ni Watanzania isipokuwa resident engineer tu ndiye ambaye ni wa nje anatoka Zimbabwe.
Ya, jina langu ni Mhandisi Cosmas Masolwa. Ni kaimu mkurugenzi mtendaji wakala wa barabara kutoka Zanzibar. Tuko hapa kwenye daraja la Ihumwa, miongoni mwa infrastructure kubwa zinazojenga kwenye Ring Road, barabara ya mzunguko wa mji wa Dodoma wa jumla kilomita 112.3, lakini hii ni sehemu ya loti ya kwanza kilomita 52.3 inajengwa na CCEC ikisimamiwa na mshauri mwelekezi Interconsult wa Tanzania. Ni mradi mzuri, mradi unaendelea vizuri. Kwanza nitoe pongezi sana kwa serikali ya SMT kwa kufadhili huu mradi, kwa sababu kushirikiana na Benki ya Maendeleo Afrika ni mradi ambao kwa kweli utatatua changamoto ya msongamano wa magari katika mji wa Dodoma. Mkandarasi inasemekana amefikia, kwa mujibu wa taarifa, amefikia asilimia 71 physical works na anaendelea. Kwa maelezo anatarajia amalize mwezi Disemba mwaka huu. Pamoja na hivyo ni kazi nyingi ameshafanya. Cha msisitizo zaidi ni TANROADS ambao ni client kuhakikisha kwamba unaona wanafuatilia, kwa sababu Disemba sio mbali, na kwa uzoefu wangu mdogo naona bado kazi ni kubwa na kuna uwezekano wa kuongezwa muda hapo. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba wanambana zaidi, wasimwachie consultant peke yake. Consultant naye anasimamiwa. Kwa hiyo TANROADS as employer pia wanatakiwa wawe karibu kabisa ili kuhakikisha kwamba anamaliza ndani ya muda. Mradi huu kwa kweli ni mradi ambao utasaidia sana katika mambo ya uchumi kwa wananchi na nchi nzima kwa Tanzania. Nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza mradi ambao ni mkakati wa miaka mingi iliyopita na ukaanza kutekelezwa kuanzia kipindi cha Dr. Magufuli marehemu. Kwanza mji unapendezesha, ni mzuri, na nafikiri kwa Tanzania Dodoma ni mfano mzuri kabisa mpangilio hizi ya barabara. Kwetu sisi tumejifunza kwamba TANROADS wamepewa full mandate, wao ina maana wamekuwa ni employer, maana ndio wenye wajengewa.
Na sisi tunataka hii ni attitude iende Zanzibar kama ZANROADS ilivyo, ZANROADS kama tunavyofanya TANROADS. Sisi tuwe client, tunaweza kwa employ contractor, consultant na kumsimamia ili kupunguza mzigo mzito walionao wizara. Kwa kweli mimi nipongeze kwa upande wa SMT kwa kuiamini TANROADS. Naamini na sisi tumeshaanza, Dr. Hussein Mwinyi na sisi atatuamini tu kwamba na sisi tutafuata nyayo za TANROADS. Miradi yote ya barabara tuisimamie sisi na tuwe client wenyewe kwa niaba ya serikali, na hii inatia heshima kwa contractor, kwa sababu contractor akiwa kwenye wizara direct, contractor anajua wanaweza kwa influence management ya juu akafanya anavyotaka, lakini akiwa chini ya wakala, ikiingia management ya wizara lazima akae vizuri. Kwa hiyo na sisi ni swala la kuiga kwa upande wetu na sisi, na watu waamini tu kwa kuanza. Hata wenzetu, hata mbuyu ulianza kama mchicha, tutakosea, lakini baadaye tutafanikiwa iwe kama TANROADS. Na mwisho ni washukuru sana uongozi wa TANROADS, wenzetu wametupokea vizuri, wametutembeza maeneo mengi, na kwa kweli kwa twende na lot 2 ambayo ina kilomita kama 60, lakini kulingana na muda na wale contractor walikuwa bado hawajawataarifu, basi siku nyingine tutakapokuja tutaangalia mradi wa huo lot 2.
Mimi naitwa Architect Yasir Costa, ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri wakala wa barabara Zanzibar. Leo tumehitimisha ziara yetu pamoja na vikao tulikuwa nao baina ya TANROADS na ZANROADS. Na nachukua fursa hii adimu kwanza kuwashukuru viongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Hussein Mwinyi, kwanza kwa kutuaminia sisi kushika dhamana kama mwenyekiti au wenyeviti pamoja na wakurugenzi watendaji wa bodi zote hizi mbili, ambao wenzangu pia walishiriki katika vikao pamoja na ziara hii ambayo tumehitimisha leo. Tumetembelea baada ya kukaa kujadili mpango kazi ambayo tumetoa na saa zetu na ushauri kwamba waiboreshe zaidi ili iwe inaelezea zaidi more comprehensive, lakini pia ielezee pamoja na mahitaji ya hela, budget. Watendaji wakishakamilisha tutaitia sign, na baada ya kutia sign ndio itatumika kwa ajili ya kutekeleza yale tulikubaliana, hasa kwenye makubaliano yetu ambayo tulitia saini mwaka 2023 Novemba, ambayo ni hati ya makubaliano baina ya TANROADS na ZANROADS. Tumetembelea leo miradi miwili mikuu. Moja, tulitembelea mradi wa ujenzi wa uwanja ndege hapa Msalato ambayo inajengwa na CCCC pamoja na Sino Hydro ya China, huku mshauri msimamizi ni Beza Consultant kutoka Ethiopia. Tumegundua kwamba inaendelea katika hatua nzuri, isipokuwa tumeomba tu na tumewaagiza zaidi kwamba waangalie muda, kwa sababu mradi unataka ukamilike kwa mwakani 2025 Novemba, lakini tumewapa tu indhari kwamba huo muda si mdogo wala sio mkubwa. Kwa hivyo wajipange vizuri ili wakamilishe mradi huu kwa niaba ya taifa. Lakini hatimaye baadaye tulitembelea mradi wa barabara pamoja na daraja ambayo inajengwa huko Lot 1 Nala Veyula Mtumba, ambayo ina kilomita 52.3. Na hapa tumeona kwamba wakala wa barabara TANROADS ndio employer wenyewe, na consultant ni Inter Consultant wa hapa Tanzania. Swala ambalo nataka kuelezea ndugu watazamaji kwamba katika kipindi hichi cha siku tatu tumeona kwamba kuna masuala mengi tumeweza kujifunza, pamoja wacha mambo ya kitaalam, Lakini hasa masuala ya uendeshaji na uongozi. Kimoja ambacho tumegundua ni kwamba Wakala wa Barabara Tanzania ndio employer wenyewe, maana yake wao ndio wenye mradi, lakini pia ni wasimamizi wa miradi yote hapa nchini ya barabara. Sasa hii inasaidia zaidi kwamba kwa kuwa wana wataalamu wa kutosha kuweza kusimamia miradi pasipokuwa na tatizo wa uharibifu wote kufuatana na jinsi wanavyojenga wenzetu. Sasa na sisi kwa upande wa Zanzibar tutabidi tufate vile wenzetu wa Tanzania Bara TANROADS walivyojipanga na kuongoza miradi hii yote. Kwa hayo machache nakushukuru sana, lakini napenda kusema kwamba sisi ZANROADS tuko tayari na tuko tayari kuendeleza gurudumu la taifa, na tutaimarika na tutaendeleza yale masuala yote aliyotuagiza Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Asanteni sana.